Mi majina yangu kamili naitwa Julius Charles Marwa, ila jina la sanaa watu wananifahamu kama The Giant Julius, ambalo pia natumia kwenye social media au mtu mrefu TZ.
Ah, okay.
Yes, yeah.
Why the giant?
The Giant ni kwa sababu pia ya muonekano wangu, kwa hiyo nikaona ni jina ambalo linanifaa zaidi kwenye kazi zangu ambazo nazifanya.
Okay.
Yes.
Kazi ya sanaa inaendaje kwa upande wako na mwaka huu ulikuwa wa aina gani kwako kupitia hiyo kari yako?
Kazi ya sanaa kwangu mimi inakwenda vizuri, na namshukuru Mungu na mwaka huu niliweza kupata fursa ya kushiriki tamthilia ya Uba. Ni kwa mara ya kwanza kushiriki tamthilia kubwa kama hiyo, japo sijaonekana sana kutokana na karakta yangu ambayo ninaicheza kwenye Uba, kwa sababu mimi na act kama mzimu wa JB. Mzimu anayemsumbua JB ndio mimi. Kwa hiyo imenifungulia njia moja au nyingine kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inaendelea vizuri, lakini pia nafasi hii pia naweza nikaitoa kwa watu wengine, wasanii mbalimbali wenye kazi zao, wenye tamthilia zao ambao wanahitaji tufanye kazi, wanakaribishwa. Yes.
Nje na Uba mishe gani zingine ambazo unazipiga?
Mi nafanya vitu vingi ukiachana na Huba, mimi pia ni mwigizaji, nafanya action movie. Pia ni balozi, nafanya matangazo, nishafanya kazi na kampuni tofauti tofauti kama mhamasishaji. Pia mimi ni balozi wa usafi na mazingira kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuwa nikijitolea sana kushirikiana na serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ili kuweka mji wetu safi wa Dar es Salaam. Kwa sababu lengo kuu ni kwamba Dar es Salaam imekuwa ni kama sehemu ya utalii. Imekuwa ni lango kubwa la kuingilia watalii. Kwa hiyo wageni wengi wanaingia sana Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapokuja kutembelea kwenye jiji letu, lazima wakute jiji ni safi linavutia, ili baadaye huko wanakokwenda wakawe ni mabalozi wazuri kwa mataifa ya wenzetu.
Ah, okay.
Ndio.
Okay, ni changamoto gani? Mimi nakuona we ni mrefu. Ni changamoto gani labda pengine kutokana na muonekano wako ambayo unakabiliana nayo kwenye jamii?
Changamoto ya kwanza kabisa kutokana na urefu wangu ni usafiri, kwa sababu mimi bado sijajipata, bado najitafuta, sijajipata kwenye swala zima la usafiri. Kwa hiyo hata usafiri ambao nautumia nasema ni changamoto kwa sababu sijawahi kupata gari ya kunitosha. Na gari ya saizi yangu aisee ni gharama sana, ni zaidi ya milioni 400, 400, 500. Yes, kwa sababu mimi nilifuatilia, nilifanya research, naweza nikaipata Japani au Ujerumani. Wanatengeneza magari ambayo mimi naweza nikakaa comfortable nikaendesha. Lakini kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani magari yote nayotumia natumia kwa shida. Natumia kwa shida kwa sababu ni lazima nifikie eneo la tukio, ni lazima nifikie kwenye shughuli zangu, niweze kuendelea gurudumu la maisha. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli upande wa usafiri. Changamoto pia kwenye viatu. Mimi na mguu mkubwa sana, navaa namba 18 ambayo ni sawa sana namba 55 ya kiatu cha kawaida.
Oh.
Kwa hiyo viatu vyangu vinatoka mbali sana. Kwa Tanzania hapa sijawahi kupata saizi yangu ya kiatu.
Mm.
Sijawahi kupata saizi yangu ya kiatu. Viatu vyangu vyote vinatoka nje.
Mm.
Na nachomshukuru Mungu amenijalia nimekuwa na marafiki tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikaamini kwamba unajua Mungu anavyokuumba kwa utofauti, pia anakuwezesha, anakutanisha na watu mbalimbali ambao wanaweza kukusupport pia jinsi ulivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru napata watu ambao wananisupport. Wakati mwingine natumiwa viatu kutoka Canada, kutoka Marekani, kutoka China. Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa viatu hivi ni shilingi ngapi gharama yake?
Kwa gharama kiukweli, kiatu ambacho nilishaga nunua kwa pesa yangu kwa gharama nakumbuka nilinunua kama 200,000.
200,000.
200,000 ambacho hicho kiatu kilitoka nje. Lakini vingi kwa asilimia kubwa huwaga natumiwa na marafiki, natumiwa na watu mbalimbali kwa sababu mimi nilishawahi kwenda Marekani. Kwa hiyo nilikutana na marafiki, kuna wazungu ni marafiki zangu. Kwa hiyo unakuta mtu tu anakuja kutembea Tanzania, ananiambia, ananiuliza tu unavaa kiatu namba ngapi? Kwa hiyo namwambia zeni, nashangaa inakuwa kama surprise, analetea viatu pia tatu, nne. Ya, kwa hiyo kwa sasa hivi navipata sana tofauti na miaka ya nyuma.
Miaka nyuma.
Kwa sababu miaka ya nyuma kuna kipindi nilikuwa natembea peku.
Oh, serious?
Yeah, nilikuwa natembea kwa sababu nilikuwa navaa hizi viatu ndala za kawaida, lakini nilikuwa navaa nusu mguu. Yaani kisigino chote
Kinatoka nje.
kiko nje. Kwa hiyo Sasa hivi ni changamoto ambayo hainisumbui.
Oh.
Yes.
Okay. Kwa hizi ndala za kawaida sasa hivi unazipata au unachongesha?
Ndala kwa kweli hakuna. Sikumbuki mara ya mwisho nimevaa lini ndala. Nilipokuwa labda na miaka 16. Ndio mara ya mwisho kuvaa ndala. Mpaka leo sijawahi kuvaa ndala. Kwa hiyo mimi viatu nakuwa navaa viatu, navaa na sendo. Sababu sendo pia China, Marekani wanatengeneza sendo kubwa sana. Yes.
Kwa sendo pia zinatoka nje.
Sendo pia zinatoka nje. Kila kitu.
Kwa nyumba unaokaa ina urefu gani labda unapotaka kuingia mlangoni?
Kwa sasa hivi mimi niko kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo, unajua hizi nyumba za kupanga kwa sisi vijana ambao tunajitafuta kwenye maisha, huwezi ukachagua nyumba namna gani. Popote pale nitakapoona napata nyumba kutokana na kipato changu nakaa, lakini in the future baadaye nitatengeneza nyumba ya saizi yangu, maanake mlango utakuwa saizi yangu, kila kitu cha saizi yangu. Ya, lakini nyumba sasa hivi naokaa nainama, nikipita mlangoni nainama.
Okay.
Ndio.
Wow. Na labda jamii wengi sio waelewa, unaweza ukapost picha yako mtandaoni. Umewahi kukutana na zile challenge za mtu kuongea anachokitaka mtandaoni na physical?
Yeah, of course, mimi nimekutana na hizo challenge nyingi sana kwa sababu unaweza ukaposti content yako. Mimi pia nafanya content. Kwa hiyo watu wanavyoipokea ni tofauti. Kuna wengine wana comment mbaya, kuna wengine wanatukana, lakini kuna wengine wanakupenda. Hiyo mwanzo mimi nilikuwa nikisoma hivi, nasema why, najisikia vibaya. Najisikia vibaya, lakini the way nilivyokuwa naendelea naendelea naendelea, sasa hivi watu nishawazoea. Kwa hiyo mpaka kufika sasa naona ni kawaida. Kwa hiyo mimi hata nikiposti I don't care watakachoandika chochote, kikubwa nafanya kile ambacho moyo wangu unapenda. Yeah.
Komenti gani iliwahi kukuumiza sana na mpaka ukaona hii sasa hapana, kabla hujazoea?
Comment nyingi ziko nyingi, sio moja, ambazo ishawahi kuniumiza ni pale ambapo labda na post alafu kuna mtu amecomment anasema mimi sio binadamu, kwambia huyu ni mnyama ni nini. Kwa hiyo ni comment ambazo unakuta zinaumiza. Kwa hiyo kuta mtu mwingine anakutukana tu from nowhere, au mwingine ana comment anakutukania mzazi wako. Kwa hiyo ni comment ambazo zinaumiza, lakini mwisho wa siku unapitia maumivu lakini unasahau. Mpaka sasa hivi nishasahau, mpaka sasa hivi naona kawaida. Kwa hiyo hata mimi nikipost kitu sasa hivi mtu hata andika kitu gani wala hainishtui. Yes.
Nimewahi kusoma pengine ulikuwa unasema ulikutana na wadada watatu. Hiyo ilikuwaje? Labda pia sisi utusimulie, na sasa hivi kwa upande wa wanawake unawachukuliaje?
Kwa sasa hivi kiukweli ni tofauti na miaka ya nyuma, lakini pia hiyo hali ambayo ilinikuta miaka ya nyuma nahisi mpaka sasa hivi imenisaidia kwa sababu mimi sio mtu wa wanawake sana. Mimi sio mtu yule unaweza ukanikuta labda niko na wanawake hivi tofauti tofauti au naongozana na wanawake, hapana. Kwa hiyo ni mtu ambaye naishi maisha yangu personal kabisa. Ni kwa sababu ya hao wadada ambao nilikutana nao miaka 14 iliyopita. Nilikuwa na miaka 16 nakumbuka. Kwa hiyo waliongea kitu ambacho mimi binafsi kiliniumiza kwa sababu mnatembea barabarani mnapishana, huwajui wala hawanijui, lakini unasikia tu mmoja anasema kwamba ingekuwa kwa maamuzi yake watu wote, wanaume wote wakaisha duniani nikabaki peke yangu, hawezi kukubali kuolewa na mimi. Kwa hiyo sasa unajiuliza why mtu kama yule anaongea hivyo. Alafu na isitoshe yule dada alikuwa ni mkubwa. Mimi nilikuwa ni mdogo, of course nilikuwa ni mrefu Mwanza nzima, lakini kiumri nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo mimi ile nilisikia, alafu na kipindi hicho watu walikuwa wananichukulia tofauti sana, mtu akinishangaa anajisikia vibaya, mtu anakuongelea anakutukana tu from nowhere. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nashukuru Mungu kwamba nilikuwa ni mtu ni mkimya sana, nilikuwa siongei na mtu, lakini moyoni nilikuwa naumia. Kwa hiyo hali mimi ilinipelekea nikachelewa pia kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ilinipelekea mimi nikawachukia, yaani kama vile nikawachukia wanawake. Sikutaka ukaribu na wanawake.